This is the air I breathe. This is the air I breathe.
Mwanzo 39 mstari wake ni wa 19 na 21. Nataka kunena kuhusu why God allow us to endure injustice. Kwa nini Mungu anakubali tuweze kupitia hali ambazo ni ngumu, hali ambazo ni ngumu. A lot of injustice, mambo ambayo unafanyiwa haustahili kufanyiwa mambo hayo. Kwa nini Mungu anakubali tupitie mateso, tupitie mambo magumu? Praise the Lord. Hayo ndiyo mambo nataka kuyanena siku ya leo. Ikawa Bwana aliposikia maneno ya mkewe, alimwambia akasema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya. Hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawa humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamuhifadhi, akampa kibali machoni pa wakuu wa gereza. Kumbuka na nena why God allow us to endure injustice kwa maisha yetu. And sometimes unafikiria kwamba kuna mambo ukiingia Mungu anakutoa mara moja. Mungu anakutoa mara moja. Lakini unakuta kwamba Mungu anagojea ukue pale. Unafanyiwa mambo yasiyo ya haki, unapitia mateso, unapitia false accusation, lakini Mungu yuko pale na anakubali uweze kupitia mambo hayo kwa sababu kuna mambo anakuaga akifanya kwa maisha yako. Na hayo ndio nataka kuyanena siku ya leo. Jambo la kwanza, Mungu anataka uweze kujifundisha ni jinsi ya kumgojea, how to wait upon the Lord. Jinsi ya kugojea Bwana. Na Bwana anataka anakupitishia mambo hayo akufundishe jinsi ya kuweza kumgojea mpaka wakati wake ufike na yeye aweze kukuinua ama kuyatimiza mambo ambayo amekuahidia, mambo ambayo amekuonyesha. Kumbuka hapa ni Yusufu na Mungu anamfunulia akiwa kule nyumbani kwa baba yake, anamuonyesha maono. Na maono haya Yusufu anaona ndugu zake na baba yake na mama yake. Kwa hivyo aliona mwezi, jua na nyota zikiweza kumuinamia. Praise the Lord. It was a good vision, a vision of greatness. Hallelujah. Na hata hivyo, hata sisi kuna wakati ambapo Mungu anakuonyesha maono makubwa. Unaona yale mambo atakutendea, unaona kile ambacho utaweza kufanya, unaona kile ambacho utakuwa wewe, unyonyesho. Na wakati mwingi tunapoona maono huwa tunajawa na ile furaha, excitement ya kwamba God has shown me a vision. Nikiwa mkubwa, nikiwa na kanisa kubwa kama ni mhubiri, nikiwa na kazi ambayo imepanuka sana, amenionyesha nikiwa na nyumba yangu nimejenga mwenyewe, amenionyesha nikiwa na gari yangu, amenionyesha watoto wangu wakisoma na wakiajiriwa kazi. Those are good visions and good dreams ambazo tunakuwa nazo kwa maisha yetu. So it was like Joseph also. He had a dream. Na akaona katika ndoto yake ndugu zake wakimuinamia. Mwezi, nyota na jua. What a dream, what a dream. Is a very powerful dream ambayo ameiona. Lakini Mungu akataka kumpeleka ajue jinsi ya kugojea. Because kuna watu wameonyeshwa vision, kuna watu wamepokea a prophetic word kwa maisha yao, wakatoka kabla ya wakati na wakacrash ile vision, wakacrash maisha yao, wakashipwreck maisha yao kwa sababu walitoka kabla ya wakati. Praise God. So I believe you have a vision. I believe you have a prophetic word from God. I believe you umeona kutoka kwa Mungu. Wewe hakuna mtu anaweza pinga ya kwamba hiyo maono haukuona. Hatupingani nayo, tunajua uliona. Na tunajua umewekewa neno la kinabii kile ambacho utakuwa. But there is a time God will teach you how to wait until the appointed time. Praise the Lord. Kuna hiyo wakati ambao umetengwa ili lile jambo liweze kutimilika. Kwa hivyo Yosefu alipoona yale maono, Mungu akampeleka kumfundisha jinsi ya kuweza kugojea Bwana, yeye Bwana mwenyewe aweze kuyatimiza yale ambayo Yusufu aliweza kuyaona. And you see, wakati huo wa kugojea Bwana, kuna mambo Mungu anafanya katika maisha ya Joseph. Praise the Lord. Na hata wewe, wakati Mungu anakuweka katika hali hiyo ya kumgojea, kuna mambo anafanya katika maisha yako. God is not only wasting his time na wewe katika yale mambo unapitia, but there is something that is happening. That's why the Bible says, brethren, count it joy when you pass through persecution and through suffering. Kwa sababu kuna kitu kinafanywa, kuna kazi kubwa inafanywa mpendwa. Kuna kazi Mungu anafanya ndani yako. You can never, the sun and the moon and the stars will not bow to you the way you are. God has to work on your life. Lazima ufanyiwe kazi, kwa sababu ukienda namna hiyo kiburi kitakuangusha mpendwa. Utakosa kufanya makusudi ya Mungu, yale aliyefanya akuite na aweze kukuchagua na aweze kukumwagilia mafuta. There must be a working in your life. You cannot go the way you are. So Joseph could not go the way he was. Remember, akiwa kwa nyumba ya baba yake, he was the favorite son. Alikuwa, si unajua hivyo, alikuwa yule mtoto ambao amependwa na baba yake. Kwa hivyo alikuwa na pambio tu, anakuwa pampered pale nyumbani. So hakuwa ametengenezwa vizuri aweze kuendeshana na ile maono, kwa sababu pale nyumbani ni kupembelezwa na nini na nini. Lazima Mungu angemtoa nyumbani pale amtengeneze vizuri. God was making a character. Bwana asifiwe sana. He was building a character katika maisha ya huyu mtu, so that when he becomes a great man, he will have a character. Position and money will not destroy him. Watu wengi, because God has not built a character in their life, once they get a position, badala position hiyo waitumie kwa makusudi ya Mungu na kubariki watu wa Mungu, they use the position to build themselves and also to destroy themselves and to destroy the people ambao Mungu anataka waongoze. So kwa sababu alijua Joseph will save nation, eh? God will trust Joseph with the life of nations. God will trust Joseph with the life of the Egyptians. He had to build a character in his life. And that's why Joseph aliweza kuchukuliwa, Mungu aanze kutengeneza character ya kwamba atakapopigwa na position ataweza kusimama. Position will not destroy him. There are many people who are good people who had a potential to do great things for God and for the people, but because of the position wamedestroyiwa na position, wamekuwa drunk, wamekunywa nguvu, that power. They are so drunk with the power that ya kwamba wameshindwa kujijua au ni kina nani. For Joseph asije akajisahau that is an Israelite, he's a Hebrew, he's a Jew. Lazima Mungu angeform character. Hallelujah. Kwa hivyo si ati Mungu haoni, Mungu anaona ile unapitia. Si ati Mungu ajui those accusations are false. Mungu anajua vizuri sana, but he's going to use them to work for your good. Praise the Lord. Si Biblia inasema katika Romans, all worketh for the good for them that are called according to his will and his purpose. Kwa hivyo, kwa sababu Yusufu ameitwa kwa kusudi la Mungu, ni lazima Mungu amtengeneze ili aweze kuyafanya makusudi ya Mungu. Kwa hivyo na wewe jitie moto, jitie moyo popote ulipo. Hata kama umeaccused falsely, hata kama majaribu unayopitia ni magumu, ninakuja kukutia moyo, kukuambia kwamba usikubali kuondoka mahali pale, kubali Mungu atengeneze vile anavyotaka. Akisha kutengeneza, you be a vessel to be used for every noble work. Utakuwa chombo kizuri sana baada ya Mungu kukuunda. Kuna uchungu, kuna mambo Mungu anataka kuondoa. Mungu anataka kuondoa kiburi. Mungu anataka kuondoa ile unapiga kifua, unasema ni mimi. Mungu anataka kuunda character.
Ya kwamba hata ukipata pesa hautaona makahaba, hautaona mambo mabaya. Utajua ya kwamba hizi ni za kufanya kazi ya Mungu, hazitakuondoa kwa Mungu, hazitakuondoa kwa maombi, hazitakuondoa kwa kufunga. Utapatikana hata kanisani asubuhi, hata kama una nini, ni kwa sababu umejua mambo haya ni ya muda. God has already formed a character in your life. That's why you see unakuta watu wanaenda alafu wanaporomoka kwa sababu walikataa kugojea Mungu atengeneze. David says, "I waited upon the Lord patiently, and the Lord came and lifted me out of the pit of mire." Nilimsubiri Bwana na Bwana akakuja akaniondoa katika shimo la matope. Kwa nini Mungu alikuwa amemtupa Daudi? Na ni mtu ambao amependa, anasema mtu aliye na moyo kama wangu. Kwa nini aliruhusu atupwe kwa shimo ya matope? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anatengeneza character katika maisha ya Daudi, na ili akuwe a king ambao atampendeza. Praise the Lord. Na mwisho ndio Mungu anasema, "A man after my own heart." Mtu wa moyo kama wangu. Kwa sababu gani? Amemtengeneza yale mambo mazito, yale mambo makubwa aliweza kupitia. Si kwamba hakuwa na Mungu, lakini Mungu alikuwa anatengeneza kitu katika maisha ya Daudi. Na wewe ujitie moyo kwa yale yote unapitia, juu ya kwamba God anakufundisha to wait upon him mpaka wakati wake ufike. Hataki uondoke mbele ya wakati, anataka kukufundisha jinsi ya kuweza kugojeaga Mungu. Mungu anakuaminia mataifa, Mungu anakuaminia watu wengi, na ili uweze kupataga suluhisho watu wale kunapokuwa na shida, Mungu anataka ujue jinsi ya kuweza kugojeaga kutoka kwa Mungu. Praise the Lord. So that you can inquire from the Lord and you can also wait upon the Lord. Blessed be the name of the Lord. Na ndio unaona kwa sababu Daudi alikuwa ameshughulikiwa, hata alipokuta mji wa Ziklag umechomwa moto, na wale wanajeshi waliyekuwa na yeye walipolia wakalia wakalia mpaka wakaamua wampige mawe. Maandiko inasema ya kwamba he comforted himself through the Lord, to the Lord. Kupitia kwa Bwana akajituliza moyo wake, akajifariji, akauliza kutoka kwa Bwana. Bwana akamwambia Daudi, fuatilia. Why? Because God had taught him how to wait upon the Lord. Ukifundishwa jinsi ya kungojea Bwana, utakuwaga na suluhu wakati shida zinapotokea. Wakati watu wengine wanakufa kwa kulia, kwa kushindwa watafanya nini, wewe utakuwaga unajua kumngojea Mungu, na Mungu anakuonyesha njia ni gani ya kuweza kupitia. Atakuwa akikwambia, "This is my way." So God formed a character. God was preparing him for the task that was ahead. Joseph, kulikuwa na kazi kubwa ilikuwa inamgojea. After God had prepared a character, he also wanted to prepare Joseph because of the task ambayo iko mbele yake. For the sun and the moon and the star to bow before you, God has to prepare you. Lazima uweze kutengenezwa kwa sababu hiyo ni kazi kubwa, eh? Mataifa ingemwinamia, watu wangemwinamia, watu wangemtumikia, ndugu zake wangemwinamia. Lazima angefundishwa, lazima Mungu angemwandaa vizuri, kwa sababu angetoka kabla ya maandalizi, angeweza kuharibiwa ama kuwa corrupted by the power and the money and the fame ambao wanapata pale. Watu wengi wameharibiwa na sifa, ni kwa sababu wamepata majina, sifa zile zimewaharibu kwa sababu hawakuandaliwa vizuri, walitoka kabla ya wakati, walikosa kumgojea Bwana katika hali fulani. Wengine walitafuta njia fulani za kuwatoa mahali ambapo Bwana alikuwa anawaandalia, na kwa sababu walijitoa kabla ya maandalizi, wanapoenda kufanya yale wajibu iko mbele yao, unakuta ya kwamba inawagharikisha. And they destroy them. So Joseph was to be prepared by God. And that's why God is preparing you. Si kwamba hasikii, anasikia na anaona, anajua vizuri. Even when you are crying, God knows very well that ya kwamba those are false accusation. But God is working in your life.
God is preparing you. Anaona yale mambo yako mbele yako, anaona huwezi kuyaweza kabla hujaandaliwa. He sees the glory, he sees the greatness mbele yako, anaona the success ambayo iko mbele yako, the prosperity, utajiri. Anakuona utakuwa mtu utakayekuwa na wafanyikazi 300, 500 walioko chini yako. Mpendwa, utawatawala namna gani? Ni lazima ufanyiwe maandalizi. Praise the Lord. When 300 families watakaa chini yako, when God is going to bring 30 people, ukuwe wewe ndio Lord, wewe ndio bwana yao. They depend on you, wake zao, watoto wao, their families, their life depend on you because you are the boss. Wewe ndio umewaandika kazi. God has to prepare you for that task ya hao watu. And that's the same way kwa Joseph. Everybody except the king was to be put under Joseph. Joseph had to be prepared. Kama watu wote watawekwa chini yake. Remember, all the nations were coming to buy food to Egypt. Kwa hivyo Yusufu mpaka mataifa ingine ni yeye atakayehifadhi wana wa Israeli, ni Yusufu atawahifadhi. He had to be prepared. Brother, the way you see a lot of temptation and trials in your life, it is because of what is ahead of you. That is a preparation. Tell God to give you the grace ya kuweza kuvumilia mpaka amalize kile anachofanya, then you shall become what God wants you to be. Remember our brother Job, wakati ambapo alipitia mambo makubwa, Biblia inasema ya kwamba vitu vikakwisha, watoto wakakwisha, mali ikakwisha, mwili wake ukakwisha, sifa zake zikakwisha. God was preparing Job for great things ambazo zilikuwa zinagojea Job. Job was to become the billionaire, the most prospered man in his days. Katika ulimwengu wake ya Ayubu alikuwa anakuwa yule mtu tajiri kuliko watu wote wa mashariki. Wasichana wake ndio watakuwa warembo kwa beauty contest zote za dunia, ndio hao wanaenda kuwashinda. Job, how are you going to handle that glory? God had to prepare Job. The Bible says, and the daughters of Job, hakuna wasichana walionekana warembo kama wa Job, na hakuna mtu aliyekuwa tajiri na mwenye sifa na mwenye heshima kama Ayubu. Ayubu lazima angeandaliwa kwa mambo hayo. Na Ayubu alipokuwa kwa moto akanena mambo haya, akasema, God, you know the way that I take. When I come out of this place, I'll glitter like gold. Alijua ya kwamba akitoka katika tanuru hiyo atang'aa kama dhahabu. Na wewe nakwambia siku ya leo, tanuru unayopitia inakuandaa kwa sababu ya mambo yaliyoko mbele yako. Utakapotoka hapo, mpendwa, watu hawatakujua. Utatembea na utukufu, utang'aa kama dhahabu, utaona ufahari kwa maisha yako. Watu watajua ya kwamba mtu huyu amekutana na Bwana ni kwa sababu ameandaliwa vilivyo. Praise the name of the Lord. God was preparing for the work that was ahead of him. Number two, he wanted Joseph to learn to trust upon the Lord. And both of these people, Job and Joseph, you can see that ya kwamba these people, they waited upon the Lord surely. Wakati, if we go back to Job, tunaona ya kwamba wakati ripoti zilikuwa zinakuja one by one, one by one, one by one, they were coming one by one by one, kila moja baada ingine, moja baada ingine. That moment of the life of this man ambao Mungu alikuwa anaandaa, there is something Job alisema. Alisema ya kwamba naked I came and naked, naked shall I return. Blessed be the name of the Lord. There was no murmuring kwa moyo wake. There is nowhere Job aliweza kucomplain. He just gave God all the glory. Akasema, naked I came and naked shall I return, and blessed be the name of the Lord. He worshipped God. Alimtukuza Mungu. And now Joseph, God had to teach him how to trust God. Kwa sababu kuna wakati tunakutana na mambo mazito na makubwa katika maisha yetu na mpaka tunataka kuondoka kwa Mungu. Inaweza pitia watoto, inaweza pitia mke, inaweza pitia mume, inaweza pitia mama mkwe, baba mkwe, inaweza pitia majirani, inaweza pitia mwajiri wako. All those things Kuna mahali ambapo zinaweza pitia, but it doesn't matter mahali ambapo zitapitia. Kuna kitu kimoja inatufundisha sisi wote, how to wait upon God and how to trust upon God. Kumwamini Mungu. Unaweza fikiria tu wewe unamwamini Mungu, lakini wacha Mungu akuchukue akuweke kwa false accusation, ndio tutakujua ama wewe kuimba na kushukuruka juu hakutuonyeshi ya kwamba wewe unamtrust Mungu. You can't cheat God with that. You can con us, but not God. Mungu anajua kuangalia moyo. You remember the Israelites wanatoka Misri, eh? And they were singing. Mariam was reading the women and the men kupiga manyanga na kuimba na kufurahi. When they sang, waliimba wakafurahi, maana wametoka katika mkono wa Farao. Bwana asifiwe sana. Lakini na wakapatiwa mana barabarani, uwepo wa Bwana ukapelekana nao, malaika wa Mungu wakapelekana nao. And there was a lot of glory. Hawakukuwa na njaa, viatu vyao vikuisha, hawakugonjoka. God gave them even the water in the wilderness. Aliwafanyia mambo yote kule jangwani. So they had seen God in many things. But you remember wakati walifungiwa mlango, walipofika sasa karibu wafike mwisho wa